Tuna milioni 480 ambayo ni ya ujenzi wa uboreshaji wa eneo lile la machinjio yetu pale. Upande wa pili wa reli ukiona pale tayari tumekwisha kuanza kujenga soko kwa fedha zetu za ndani. Hiyo ni katika kuiboresha Kitangiri yetu. Lakini kuna madaraja ambayo mmeshayasema milioni 100, 100, hayo yote yanafanyika, na lile la milioni 420 na kitu pale, ambalo yote haya yalikuwa ni maeneo ya muhimu ya kwanza. Kwa sababu kwa kweli mimi na Mheshimiwa Nyangaka pamoja na Mama Kanji tulivyoingia tukakubaliana kwamba tumepewa kura na Mheshimiwa Rais Mama Samia, tukubaliane vipaumbele viwe vipi. Tunafahamu kwenye familia zetu hata sisi wenyewe kuna mambo tunaweka nini vipaumbele, kwamba ni yapi ambayo yalipigiwa au yalizungumzwa sana wakati wa kampeni. Nakumbuka daraja ile ilikuwa changamoto kubwa, na hili hapa, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka hata sisi tulishindwa kupita pale wakati wa kampeni, na tukafanya mkutano wa hadhara nadhani baada ya hii barabara pale mbele, na kila ukiongea wananchi wanakuonyesha pale njia, lakini tulichofanya ndicho hiki ambacho mmekiona, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia Samia Suluhu Hassan na mbunge wenu Asena Kitambi na hawa madiwani mabingwa wawili. Tumeliweza lile. Tumeweza. Na ni yale maeneo yote sugu, iwe Liangura, tumeombea kura sana kama wana CCM, mnajua tukipata kwenye ubunge tutajijenga, kwenye serikali za mitaa tutafanya, kwenye udiwani tutafanya. Miaka nenda rudi 61 mpaka leo 2000 na ngapi na 23, daraja liko pale na CCM imetekeleza, sio chama kingine chochote. Pigia makofi Chama cha Mapinduzi, hapana mchezo. Kwa hizo ni hela ambazo zimemwagika hapo, lakini nyingine kuna fedha ambazo ziko kwenye maeneo ya miundombinu. Mheshimiwa Nyangaka amesema kwa muktadha wa fedha, ukiacha hizi barabara zinazojengwa kwa mpango wa TASAF ambazo ni karibia milioni 36 kama sikosei kwa ujumla wake, 32. Lakini kuna fedha nyingine ambazo ni za mabarabara yetu yaliyotengenezwa likiwemo la Kitangiri viwandani ni yenye kilomita 0.6, na hii tunaanza nayo kwa sababu pia kuna sehemu nyingine ya kuweka mtaro ule wa mita 165 pale. Lakini pia kuna eneo jingine la barabara ya Tuju ni kuchonga yenyewe ni kilomita 0.24, na ambayo tayari hii tayari utekelezaji wake umechongwa. Ile ndio bado ya viwandani ile ambayo tunaenda kuweka molam na kukamilisha. Tuna barabara ya Mafuru ni kilomita 0.13 tayari. Sawa sawa. Tuna barabara nyingine ya Habiba kilomita yenyewe ni kilomita 0.42 na yenyewe ambayo ni tayari. Hizi nazo zitaja ni zile zilizo tayari. Kuna barabara Mbagala kilomita 1. Sawa sawa. Uongo kweli? Tumechonga tujachonga? Tuna barabara pia nyingine ya Nyangaka ambayo na yenyewe ni tayari. Na tuna Kilima ni kilomita 0.4, na tuna nyingine ya kuchonga ambayo tayari tumeshakwiza kuzichonga, hii ya Madata ambayo ni kilomita 0.35. CCM oye! Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tayari tumekwisha kuyamaliza. Tunaingia kwenye mpango mwingine wa fedha, na ukiangalia katika hizi fedha Mheshimiwa Nyangaka hazikuwepo hata kwenye budget, kwenye hasa daraja lile kule ni ilikuwa nje ya budget, lakini kwa sababu ndio eneo la kwanza ambalo tulikuwa tunaombea kura sana, tukasema tuanze na yale ambayo yameshindikana, lakini leo tumeweza. Lakini za zahanati nalo pia amesema pale, na tayari tumekwisha kwenda, na wakati wa ufunguzi mwanzoni nakumbuka tulikuja na tukatoa na wheelchair pale. Tayari shughuli imeanza, kuna vifaa tiba tutaongeza na huduma inatoa, si ndio? Lakini mheshimiwa diwani hapa amesema basi muende pale inapotokea mmeugua, lakini hatuwahamasishi muugue, ila ikitokea umeugua muende pale, kwa sababu ili muende pale kwenye ombi lake la pili litakwama, kwa sababu ili kuwe kituo cha afya lazima tujue mahitaji ya idadi ya wagonjwa ni kiasi gani. Kwa hiyo lile lingine tusubiri kwanza tuone kama tunaweza tukakabiliana na lile. Kwa hiyo mheshimiwa, la kituo cha afya tunaweza tukatengeneza kituo cha afya pia tukaweka na CT scan. Shinyanga haijawahi kutokea, tuna CT scan sasa hivi pale. Imeanza kufanya kazi jana, piga makofi, ile ni mabilioni tunazungumzia. Tunayo hapa Shinyanga na imeshaanza kufanya kazi kwenye sekta ya afya. Yaani maana yake CT scan, wewe ni ukifika pale unaumwa, daktari wakati mwingine kwa unamuelezea, sasa mgonjwa wakati mwingine unashindwa kujieleza vizuri, au sio? Na kuna magonjwa mengine sio ya kusema, au sio? Na mengine ni mashitabaru, au sio? Sasa ukifika kwa pale unaumwa, unaambia tu mimi naumwa nini? Unaonyesha tu yani mwili kama haieleweki matabu langu. Alafu kinachofanyika ni kuchukua ule mwili, weka pale, hauna haja ya kuvuliwa nguo, ingia kwenye mashine kule, ukitoka kule inasema figo imekaa kushoto, maini hapa yanacheza cheza na nini, unapata dawa zako nyumbani. Ndio Shinyanga ya leo tunaitaka.
Hiyo ndiyo mipango ya afya. Lakini pili, mnakumbuka hapa hapa tulisema wageni wetu wa kitaifa hawaji, si ndio? Juzi toga magema, si ndio? Mama tukaombaomba pale, hatimaye makamu wa rais katinga hapa. Akija mfalme, weka shida zako pale, tukagonga mama, tuna shida hapa, mwambie mama tuna shida ya bilioni 6 ya kukamilisha majengo yetu. Kati ya 13 tumejenga 6 tu kwenye hospitali yetu ya rufaa pale. Lakini tulivyomwambia pale na kumlilia shida, na mengine alikuwa yako ofisini tayari, kumbe mama alikuja na siri tu, ameshamwambia ili tunaenda kutekeleza, mjukuu tumemsikia na kitambi hana kitambi, tunaenda kufanyaje? Kumtekelezea. Tukapata bilioni 6 kwa ajili ya hospitali yetu pale, makamu wa rais aliahidi. Lakini tukasema tuna barabara ile nyingine ambayo ni ya Mwawaza kule, si ndio? Unaenda mgonjwa pale, unaenda na lami vizuri, afu unaishia tena kwenye mabonde. Unaweza ukajifungua njiani. Tukasema hapana. Kama ni jino unaweza likawa shida, au mguu umevunjika, mkono, unaenda na mabonde tena hospitali ya rufaa. Kaambia mheshimiwa makamu wa rais hapa, kama mkono ulikuwa umevunjika, si unaumalizia kabisa hata kama ulikuwa umeteguka. Sasa tukaomba barabara ile kilomita ngapi pale? Karibia 1.5 ni 3 kwenye ufanisi wake ni 3.5, lakini zinaenda mpaka 6 mpaka kule Mwawaza ndani. Tukasema ishie kwenye center walau hapo, walau kwa kuanzia. Unajua ukiomba sana wanakuambia mwaka wa fedha subiri, si ndio? Kwa hiyo unakuwa unawaomba kwa vipimo, au sio? Kama una njaa unaanza kuomba kwanza, hamna hata maji ya kunywa. Yakija unajua kuna kingine, au sio? CCM oye. Tumeomba, tumepewa bilioni 7 zitajenga lami pale. Lakini eneo jingine ambalo pia ni la utekelezaji huo huo, sisi tumeanza, tuliomba masoko yetu na stendi. Tuachane na kuita ile stendi yako Nyangaka pale, kuita Manyoni inakuwa haipendezi, au sio? Manyoni si Singida. Sasa inakujaje Shinyanga? Tunataka ya mkoa. Tumeshaomba kwenye mradi wa TACTIC. Mwezi huu tukienda kwenye mwaka wa fedha wa budget, European Development Bank na taasisi nyingine zinakuja kwa ajili ya kujadili. Kwanza kwenye European Development Bank uwanja wetu wa ndege. Tumeshapewa fedha zetu pale, tunaenda kujenga uwanja wa ndege. Lakini kuna fedha nyingine ambazo tumeomba kwa ajili ya masoko na stendi, provision na pamoja na lorry park. Na yenyewe kwenye mwezi huu wa tatu tukienda kwenye bunge la budget zinaingia. Na tumeshatengeneza grupu ya wabunge ambao tayari tumeshaomba, yani manake mambo yameelekea wapi? Kibla. Au sio? Mwambie jirani mambo yameelekea kibla. Tunaenda kuweka hayo mambo. Umeona? Lakini kuna jambo jingine CCM oye. Kuna jambo jingine pia tukasema sisi hapa mapato yalikuwa changamoto mwanzo, Nyangaka mnakumbuka, na waheshimiwa madiwani, Mama Kanji unakumbuka vizuri. Fedha tunazo, tunakusanya kodi na matozo kwenye halmashauri. Ile fedha halmashauri inatakiwa ipeleke maendeleo kwa wananchi. Tulikuwa ukija kwenye hesabu vitabu unakuta bilioni 1, labda wakati mwingine milioni 800. Nikamwambia jamani, mimi mavitabu nilikuwa natembea nayo kwenye mikutano ya hadhara. Sasa mnakumbuka 2015 wakati kwa mjomba nikawa nawaambia hapa jamani, hapa kuna jicho lazima tulitupie hapa. Tuongeze mapato ya nini? Ya halmashauri. Leo halmashauri yetu tunazungumza, tuna uwezo wa kukusanya kutoka milioni 800 hadi bilioni 1. Tunakusanya leo kuanzia bilioni 4 mpaka tunagonga 6. Na nini tunafanya hiyo hela? Haiendi kwa Katambi wala kokote. Katambi kila siku mikanda inapungua hapa, nafungia tundu la mwisho ndugu zangu. Haiendi kokote hiyo hela. Na wala kutegemea mpango wa kunenepa mimi haupo, hata spidi kwenye sahani sina. Sawa sawa Si urefu ni mpango wa Mungu na ufupi, si ndio? Lakini kunenepa spidi yako kwenye sahani, hiyo hata spidi sina. Sasa mazingira hayo, ile pesa ambayo tumekuwa tunaipata halmashauri hapa, cha kwanza na kina Nyangaka tumeweka mpango kumalizia maboma yote ambayo yako hapa, yawe ya zahanati, vituo vya afya au madarasa, tunamalizia. Lakini jingine, kujenga maeneo mengine, madaraja kwenye maeneo korofi. Hata zikija mimi hela za jimbo zile napataga milioni 500 hadi B1. Ndugu yangu ukija hata nikague kesho hata usiku, hela yote iko hapa. Ile barabara hadi Shinyanga tunatoboa, na mkandarasi juzi alikuwa analeta vumbi, unakumbuka pale, anamaliza ile. Tumeenda madaraja, ukiangalia Iweliangula Uzogole kwenda Iweliangula kule. Tayari daraja tumeweka milioni 100 ngapi kama ile ya hapa. Lakini pia tumepeleka maji mpaka huko ambako walikuwa wanasema maji huku ni hadisi mpaka ya mvua. Mwenge ukafungua milioni 100 na kitu, si ndio? Ilikuwa milioni 107. Lakini zaidi ya hapo tuna mpango wa maji. Nimesikia maji hapa. Mheshimiwa, tumeenda kupiga magoti. Ndaramo tumepata milioni 190, maji Shinyanga itakuwa historia. Bilioni 190, mwambie mjomba, shangazi, bilioni 195.
Ongeza na 5 usisahau. Ukisahau kusema bilioni 190 manake 5 Katambi na wenzie wanapita nayo, au sio? Bilioni 190 na ngapi? 5. Nani kama Mama Samia sasa? Hakuna. Yule mama nikienda pale akiniangalia hivi tena huwa ananyoa na ndevu zote, anaona huyu mtoto amekuja anatafuta nini hapa? Hebu mtoeni kwenye benchi, anataka maji, mpeni. Mama huyo, mpigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio tumepata, lakini pia kwenye maeneo mengine tumesema kwamba hii haitoshi. Yaani unajua kwa kama Irani, ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Irani yani tulioyaahidi majukwani, wazee wangu mashahidi, uongo? Mzee wangu hapo, unakumbuka? Wewe ndio ulikuwa unasimama pale, unasimama unanipandisha pale, una wasiwasi kama upepo utakuja uniangushe kwa sababu hafla yenyewe mgogoro. Lakini nikamwambia mzee, nikamwambia mimi nitaweza tu. Kwa sababu jambo la kule hatuendi kubeba zege, ni kuongea na kushindana kwa hoja. Sasa nikasema kwenye maeneo haya, maeneo mengi sisi kwa Shinyanga ni kama tumefanyaje? Tumemaliza. Tunabakiza zile major projects. Lakini pia tukasema la reli ile ambayo nayo tujaisema, reli hii ya kisasa, tunapata stendi yetu hapa. Na katika ujenzi wa reli hii manake ajira zinatolewa za wanashinyanga peke yake kwenye yale maeneo, na tutakuwa tunawakagua. Manake vijana wetu wanapata kazi. CCM oye! Lakini jingine ni la wazee kupewa bima. Waheshimiwa, kwenye eneo la bima serikali yetu imeweka mpango. Kwanza kuna sera ya wazee. Sasa hivi ni kutibiwa bure. Na Mheshimiwa Nyangaka aliligusa vizuri pale, ni unaenda kujisajili kwa mtendaji, wanafanya mchakato wa kurasimisha kwa barua na kupelekewa kwenye mamlaka. Lakini zaidi ya hapo upo mpango huu wa TASAF na wenyewe pia unalenga kaya maskini, si ndio? Na kuboresha, na maeneo mengi ni wazee wetu. Mpango mwingine uliopo ni wa bima ya afya CHF. Bima ya afya CHF ni manake yani ukiwa na kaya yako 30,000 watu 6. Kwa ni kama shilingi 5,000 kila mmoja. Lakini huku na mpango wa kutibiwa bure, lakini bado pia kuna mpango mwingine wa bima wa serikali ambao umewekwa CHF. Lakini pia kumekuwa na bando mbalimbali katika mfuko huo wa CHF, zaidi mfuko wa NHIF. Lakini maboresho hayo akayaona Mheshimiwa Rais, kama mliona mwanzoni, tumekwisha kuanza mchakato wa kufanya utafiti wa kina wa kwenda katika bima ya afya kwa wote. Mpango wa bima ya afya kwa nini? Kwa wananchi wote. Na tayari tumekwisha kuanza michakato hiyo. Tunataka kujiridhisha pasipo shaka kwamba bima hiyo ikitoka iwe ile inaenda kumsaidia Mtanzania. Akienda hospitali akute dawa. Sio ana bima alafu anaenda kule kumuona daktari tena iwe changamoto. Aende awe na uwezo wa kumuona daktari, atibiwe, kama ni vipimo vifanyike na dawa apate, aende akatibiwe. Ndio mpango wa bima ya afya kwa wote. Tumekwisha kuanza kufanya tafiti katika nchi nyingi ambazo zinafanya hivyo. Kwa hiyo mpango huu ni mzuri. Kwa hatua ya sasa, kabla haujaanza, tuendelee kutumia CHF na tuendelee kutumia sera ile ya utoaji wa matibabu bure kwa wazee, akina mama wajawazito na nani na watoto. Hiyo inaendelea. Lile jambo la milioni 50 liliboreshwa. Na liliboreshwaje? Liliboreshwa kwa sababu tuliangalia ile fedha ikitoka kwa utaratibu ule ilikuwa haisemi ukafanye biashara, haisemi ukafanye chochote, si ndio? Zinatoka tu hivi. Sasa fedha ile ukiangalia ilikuwa haiendi kuleta matokeo chanya katika ukuaji wa uchumi wa watu wetu. Zikaingia katika mpango ambao ulianza kuratibiwa mwaka 2016 ulioelezwa kwenye ilani wa kuhakikisha wanawake katika mapato yote ya halmashauri 4% wapewe wakina mama kupitia mikopo isiyokuwa na riba, na 4% nyingine wapewe vijana kupitia mikopo isiyokuwa na riba, na 2% nyingine wapewe watu wenye ulemavu bila nini? Riba. Na fedha hizi ikawa ni mnaunda vikundi vya watu 10, na kwa watu wenye ulemavu 5 mnapewa nini? Mkopo kupitia afisa maendeleo ya jamii katika kata na kwenda kule halmashauri. Lakini tukaona bado haitoshi, malalamiko katika kuzunguka na kukagua, tukagundua kwamba watu 10 ni wengi mno. Hasa kwa vijana, ilikuwa akichukua pale anaenda kuchukua mwingine ananunua simu, mwingine ndo muda msimu wa kuoa umefika anaenda anaoa, hela kwenye biashara inafanyaje? Inahama. Tukasema hapana. Sasa tunabadilisha mfumo, na tulivyomueleza Mheshimiwa Rais kwa usikivu wake Mama Samia Suluhu Hassan, akasema mikopo hiyo itatolewa hata kwa kijana mmoja ili mradi awe kwenye biashara endelevu, milioni 10 mpaka milioni 50 unapewa kesh. Na wakina mama vivyo hivyo. Na kwa watu wenye ulemavu na yenyewe changamoto tuliona, watu wenye ulemavu, mimi nina ulemavu wa macho na mimi mwingine nina ulemavu wa miguu au viungo.
Sasa ni changamoto kufanya biashara kwa pamoja, kwa sababu changamoto zina tofautiana, nayo ikarudi kuwa mtu mmoja mmoja. Unaomba, unaandika andiko lako la biashara, unakaguliwa, unapewa. Kama huo mwongozo haujafika hapa halmashauri, tuambizane, itakuwa ni aibu sana. Sisi tunabadilisha miongozo huko, halafu hapa bado itakuwa ni aibu kubwa. Naenda na nitazungumza na mkurugenzi Mheshimiwa Nyangaka, hii ni wajibu wetu kuambia kila mabadiliko ambayo tunayafanya kama serikali kushuka kwa wananchi wetu.